Njeri hatutaiachana na wewe. Hiyo ni soul tie mna make, na ni commitment na agreements, emotions, will na desire. Utakam sasa ureverse hiyo maneno usemee mimi na Njeri tumeachana. Kuna mse fulani aliniuliza kuhusu soul tie, na hiyo swali nimepata kwa ma inbox nini nini, wameniuliza story ya soul tie. Ningetaka kuianswer leo. Now, what is a soul tie? First of all, unafaa ujiulize, what is a soul? A soul, it is your mind, your emotions and desire. That is a soul. A tie ni ile kujifunga na. So a soul tie, you can define it kama kujifunganisha na kitu. Your mind imejifunganisha na kitu fulani. Your desire imejifunga na kitu fulani. Your will imejifunga na kitu fulani. That is a soul tie for you. Kuna kuwaga na different types of soul ties kwa hii world ama kwa hii life. One soul tie inakuwaga ni ile ya God. Na hiyo unajua wasee wengi maybe wakuagi rada ya. If you read Matthew 22:37 inasemaga, Christ anakuwaga approached na msee fulani amuuliza, what is the greatest commandment? Christ anamwambia, you shall love your God with all your heart, with all your mind, with all your soul. This is the first and the greatest commandment. That is a soul tie for you. Because your emotion, kama unapenda God, your emotions na desire na will ziko na God. So already umeform a soul tie na God ye mwenyewe. So that is the greatest soul tie in fact, wacha niwaambie. Now, kuna kuwaga na soul tie ingine ya mabeshte. Yaani mmewalk na beshte yako, mmekuwa mabeshte na morio fulani, hata kama ni chali na chali, dem na dem, ama chali na dem, mko na hiyo relationship ya ubeshte. Yaani hata mkikula pamoja pale mna speak words, nyewe wewe ni morio wangu sana, mna go out na yeye, mna banja, hata mnaona TV na yeye, anaweza lala kwenyu, unaweza lala kwao. Yaani nyinyi ni mamorio mpaka mtaani wase wanajuaga huyu, ukiona huyu beshte yake tu ako karibu. That is a soul tie. That's why saa zile kitu fulani imehappen ya ule beshte yako, huwa inakuuma kwa sababu inauma from within, inauma from your desire, your will na emotions zako zinakuwa hurt kwa sababu ule msee maybe ameondoka ama amededi ama amehama. Hiyo soul tie inakuwaga ngori mpaka the time mnakosana na huyo beshte yako, kuna vile inakuumiza, unlike mkosane tu na beshte fulani huko tu nje, yani hiyo haiwezi kuuma sana. Another soul tie huwaga ni ile sexual soul tie, na hiyo I think ndio wasee wengi wanajuaga. Ukitaja soul tie wanakimbia kwa sexual soul tie, wanakimbia hapo, wanajua lazima ikuwe ni sexual, lazima ikuwe ni sexual. But pia kuna hizo zingine. Now about this sexual soul tie huwaga inawakaje? Bible inakuwaga imesema kwa 1 Corinthians 6 ati if you join your body with somebody through sex, then mnakuwa na soul tie. So whatever is on this side inakam pia on the other side, so mnakuwa na soul tie. That's why hata wasee wale wameshailala pamoja wakikosana inakuwaga ni ngori sana, kwa sababu walikuwa sha form soul tie. Na in fact wacha nikuambie, isipokuwa ile ya God, hii ya sex inakuwaga so high na wasee wengi wanakuwaga trapped na hii inakuwaga so strong. Destiny za watu zinasanyangwa hata through sexual soul tie sana sana, kwa sababu sex is the highest energy in the whole universe, you see. So the time msee anataka kusanya star yako, anaweza lala na wewe, then whatever is on this side, kama huyu msee ndiye alikuwa amebeba riches, then huyu msee mwingine anabeba poverty, mkitrade inaweza come side na ikam side, unaweza beba ile kitu huku umeendea. That's why it's so bad to have sex before marriage. Kuna soul tie ingine wase wengi wajuangi ya mtoi na pero, like mtoi wako, since unapenda mtoi wako na nishakwambia soul tie ni soul, desire, will na emotions. Una find yani una find unapenda tu mtoi wako na design ingine. If anything ina happen ya mtoi wako, then we unaumia na hujui unaumia aje. Wewe unafikiria tu ni kwa sababu ni mtoi wako, ni kwa sababu mko na tie na yeye. Kwa sababu ukisema tu basi ni mtoi wako ndio maana inakuuma. Lakini si tumeona wazazi wengine they do not care about their children. Hata wengine wanaua kwa sababu hawana ile soul tie na mtoi wake. You see?
So hiyo pia inaumaga wasee sana. Mtoi akiwa mgonjwa, unacheki mother hata anashindwa kudish, ama mzae anapata stress kwa sababu ya mtoi wake. The last soul tie, na hiyo najua wasee wengi wakuagi rada yake, ni ya material possessions. Unaweza form soul tie na material possessions. Unaweza form soul tie na gari yako, yani inapata ka scratch hivi, hiyo kitu inakuuma. Msee mwingine anakama anakuambia, "Manze, oh, kwani uko na stress na ni ka scratch tu?" Kwake ni ka scratch tu, lakini kwako, kwa sababu ulikuwa umeweka ile gari kwa heart yako, inakuuma. Unaelewa? Emotions zako ziko kwa ile gari. Unaweza form soul tie na simu, simu tenje. Uko na mkia ingine deadly tu sana, umebuy pale tao, deadly sana, but ile day unaenda kutumia hivi tao, msee ana snatch, inakuuma. Mtu tu anasema si ni simu tu, lakini ilikuwa na mambo yako, ulikuwa umeform soul tie na hiyo tenje. Unaelewa? Kuna msee mwingine ni ganji, anaweza form soul tie na do, like ako so much into money, like amefunganisha roho yake na do. Unaelewa? So ile do akienda kutrade place ama ile do ihepe, like ule msee life yake inaweza come down crashing, kwa sababu alikuwa na emotional, alikuwa na soul tie na ile ganji. Unaelewa? So soul tie inakuwaga pia na material possessions. Whatever we see tunaweza form nayo soul ties. Now, how do we break soul ties? Soul ties unaweza break through kudenounce. The way tu mlizimake, the same way unafaa kuzidenounce, kwa sababu kama ulikuwa na date, for instance, ulikuwa na date, then si kuna zile trading mlikuwa mnadu, maybe sexual, maybe unafeelingi, ai, kuna vile ka soul tie fulani, since nilale na ule dem ama nilale na ule chali, kuna vitu fulani zangu haziendi fiti, ama kuna time yani since tulimekigi vows na ule chali yangu, hata ku get into marriage bado nafeelingi ule chali bado hajaniachilia, na sasa niko kwa marriage but bado hata mi naotaga na yeye sometimes, na niko married, nisha move on, but bado naota na ule msee. You must denounce those soul ties. Vile tu wewe ulizimake, ni hivyo hivyo utazidestroy. So utakaa museme kama ni dem fulani nilikuwa na yeye anaitwa Njeri, utakaa museme vile tu mlimake hiyo soul tie, mkasema mimi Njeri hatutaiachana na wewe. Hiyo ni soul tie mna make, na ni commitment na agreements, emotions, will na desire. Utakam sasa ureverse hiyo maneno, useme mimi na Njeri tumeachana. Unaelewa? Njeri, you are no longer part of me again. Unaanza kudenounce whatever ulimake, unaanza kubomoa with words. Ni the same hata ukigo out of marriage, zile vows mlichukua pale kwa pulpit, if at all, God forbid, mtakuja mdivorce, ni the same same vows utakuja kubreak. Mlisema for better and for worse. Sahii utakam urenounce hizo maneno zote, usemee you are no longer part of me spiritually ama physically, I do not want you. You see? And you mean it from the bottom of your heart, then hiyo kitu itakam ikiisha. So that's how you destroy soul ties. So soul tie ile kubwa ni ya God. You shall love your God with all your heart, with all your soul, with all your mind. That is the biggest and the greatest soul tie mwanadamu anakuwaga nayo. That's why unakuwaga lonely sana kama hujaipatia life yako Christ, kwa sababu your soul inakuwaga ina desire kumerge na another being, another soul greater than yourself. So kama hujaokoka, give your life to Christ. That is the biggest soul tie unaweza kuwa nayo. Hizi zingine ni kidogo kidogo tu huku kwa world. So I guess from that exposition umeelewa what is a soul tie. So place unajifind na soul tie ile yote ulikuwa umemake, you can break it. Vile uli make it ndio bado utai break it. Amen. Amen.